Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 26, siku ya Alhamis. Mada inasema enendeni ulimwenguni kote. Soma Marko 16 aya 14 hadi ya 20. Yesu aliwaambia nini wanafunzi wake alipowatokea, na maneno haya yana maana gani kwetu leo? Maneno ya kwanza ya Yesu kwa wanafunzi wake yameandikwa tu katika mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja katika Marko 16 ya 14. Anawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Suala hili la kutoamini si tatizo la wakati wa sasa tu. Kama tulivyokwisha kuona, wanafunzi wa awali wa Yesu walipambana na suala la imani. Mathayo 28 ya 17, Yohana 20 ya 24 hadi 29, na walikuwa pamoja na Yesu katika mwili na waliona tena na tena miujiza yake. Lakini kwa uthibitisho mbalimbali aliwadhihirishia uhalisi wa ufufuo wake. Kisha ushuhuda wao pamoja na uthibitisho uliofanyiwa muhtasari katika somo la Jumatatu unajenga msingi thabiti wa imani. Kisha Yesu anawapa agizo wanafunzi wake kupeleka Injili ulimwenguni. Agizo lake ni pana. Wanapaswa kwenda ulimwenguni kote na kutangaza Injili kwa viumbe vyote. Kisha Yesu anaeleza matokeo ya kazi yao katika nyakati nzuri na za shida. Waaminio wataokolewa, wasioamini watahukumiwa. Yesu pia anaelezea ishara zitakazoambatana na kazi ya wanafunzi: kutoa pepo, kusema lugha mpya, kulindwa dhidi ya madhara na kuponya wagonjwa. Baadhi ya watu wameitafsiri kimakosa Marko 16 ya 18 kama uthibitisho kwa Wakristo kuonesha imani yao kwa kukamata nyoka wenye sumu. Hakuna tendo kama hilo la kujiamini limeamriwa hapa. Yesu anachoelezea ni ulinzi wakati mtu anajihusisha katika utume, kama vile huduma ya Paulo kwa wengine, kama katika Matendo ya Mitume sura 28 aya 3 hadi ya 6. Bila shaka Biblia haifundishi kwamba Wakristo watalindwa siku zote dhidi ya madhara. Wakati fulani Mungu anaona inafaa kufanya miujiza ili kuendeleza kazi ya Injili, lakini wakati fulani Wakristo wanateseka kwa sababu ya ushuhuda wao. Katika hali hiyo, ustahimilivu ni ishara nyingine kwa wasioamini juu ya nguvu ya imani. Na kisha baada ya kufanya yote aliyofanya hapa, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Marko 16 ya 19. Yesu alipaa ili kuketi mkono wa kuume wa Mungu, mahali pa uweza mkuu, kwa maana Yesu alikuwa amezishinda nguvu zote za uovu. Angalia aya ya mwisho. Ingawa walienda kote kote wakihubiri Injili, hawakuenda peke yao. Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Amina. Marko 16 ya 20. Alikuwa pamoja nao wakati huo na anaahidi kuwa nasi sasa tunapoendelea na kazi walioianza. Mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo 28 ya 20. Ni faraja gani tunaweza na tunapaswa kupata kutokana na ahadi hii tunapotafuta pia kutangaza Injili kote kote? Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.